Mtazamaji, karibu tena na shukran kwa kuendelea kusalia nami ukiendelea kutazama taarifa za yanayojiri ndani ya KTN News. Na tukisonga mbele kwenye taarifa hizi, tuangazie hili ambapo hali ya mshike mshike ilishuhudiwa katikati mwa jiji la Nairobi baada ya wasomi na wakazi wa mitaa mbalimbali katika kaunti hiyo kuandamana wakielekea afisi ya Gavana Johnson Sakaja kwa kile wanachokitaja kuwa kupeana idhini ya mijengo bila kuzingatia sheria. Waandamanaji hao pia wanataka majengo yaliyoidhinishwa kiholela kusimamishwa mara moja. Akizungumza na waandamanaji hao, mwakilishi wadi wa eneo la Kitisuru ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya mipango ya jiji katika kaunti ya Nairobi, Alvin Olando alisema vile vile amemsuta gavana Sakaja vikali kwa kusema amewaajiri watu wasiofaa katika kamati ya kuidhinisha majengo.
Sisi kama committee tutasimama na ninyi, we are guaranteeing you. Kwa hivyo najua you're not happy with what's going on in Nairobi, but we assure you we will make it work.
Hapa county hakuna maneno ya unafuata zoning policy, ni maneno uko na pesa ngapi, ni maneno nitapata ghorofa ngapi kwa hiyo ghorofa unajenga. Na hiyo tunasema Nairobi haiwezi. Na under my leadership as the chair, nataka kumwambia hii maneno ya kuapprove buildings kwa sababu umepewa kickback itasimama na itaendelea. Hapa county tuko na mnyama. Mnyama wa kwanza anaitwa Osman Khalif, mnyama wa pili anaitwa David Njoroge. Hawa ndio watu wanachukua kickbacks wakipelekea governor. Na mimi leo nataka kusema ukweli, sisi hatuendi kufanya kazi namna hii. Lazima waheshimu Nairobi yetu. Sisi kama unataka kuweka mjengo Nairobi, lazima uangalie maneno ya sewer, lazima uangalie barabara, lazima uangalie maji.
Na jumuiya ya wavuvi imekabiliwa na wizi wa mtandaoni na